Amen.
Sasa kale kajia kalikuwa wanihaibishe, lakini kwa bahati ya Mungu wote walikuwa wameongea, mimi ndio nilikuwa wa mwisho.
Yes.
Na nikiongea nikiwa wa mwisho, hakuna mwingine akiongea.
Amen. Amen. Yeah, yeah.
Sasa mileage ikaenda kwangu.
Amen.
Kumaliza mkutano, ikasemekana Bishop Maina ndio ataombeza maombi ya mwisho.
Yeah. Amen.
Nikawauliza wazee, si mumesikia?
Yeah.
Sasa ni vizuri mkubali huyu Yesu.
Amen.
Na nikawaambia tutoeni kofia, na wakatoa.
Amen.
Nikawaombea.
Amen.
Nikataja Yesu mara mingi mara mingi mara mingi, ndio watapika hiyo miungu yao.
Amen.
Wajue Yesu anaokoa.
Amen.
Lazima yale mambo unaongea, kama unamwamini Mungu, kama umeokoka, unapotaja neno la Mungu usiogope mtu yeyote.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Hata kama ni askari, hata kama ni kotini, maandiko imeandikwa.
Yes. Amen.
Na katiba imetengenezwa na hii Biblia.
Amen.
Na ndio unaonaga kuna ile maandiko unaweza enda kotini utoe maandiko ingine useme mimi siwezi fanya hii. Unaulizwa kwa sababu ya nini? Na wewe unasema maandiko imesema.
Amen.
Sasa ile kitu itakuokoa, hiyo maandiko imesema inasema, ufungue hapo.
Amen.
Na usome.
Amen.
Ukisoma unawachiliwa hapo hapo.
Amen.
Ni vizuri kujuanga maandiko.
Yes.
Na niĩ ndagĩtwarĩtwo igoti-inĩ no ũndũ wa maũndũ ma kanitha, ngĩrwo ndĩhĩte na Bibilia. Niĩ ngiuga niĩ ndiĩhĩtaga na Bibilia, nĩ thomaga kiugo no ndingĩhĩta
Na Biblia.
Noguo ũrauga. Makĩnjũria wĩ wa kanitha ĩrĩkũ, ngĩmera ndĩ mũkristiano, tondũ maandĩko maugaga ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ.
Amen.
Ndũkanainamĩrĩre mũhianano mwacũhie. Igoti nĩ mũhianano mwacũhie. Koguo kũinamĩrĩra atĩ maũndũ marĩa ngwaria, atĩ wĩhĩte na Ngai. Ndĩrehĩta na Ngai na ndũrĩte nake na nĩwe ndungatagĩra. Ngĩrwo humbũria maandĩko, ngĩmathomera. Niĩ ndiehĩtire. Acio angĩ makĩoya kĩrĩa Biblia. Maneno nitakayosema hapa ni ya ukweli, ukweli mtu. Ona no woe Biblia no henanie. No woe Biblia no ĩke atĩa?
No henanie.
No henanie. Andũ nĩ guoya makoragwo naguo. Ũngiuga tu Biblia yugĩte ndũkanainamĩrĩre kĩndũ o gĩothe kĩ mũhuro wa riũa, igoti rĩ igũrũ, rĩ matu-inĩ, rĩ kũ? Rĩ gũkũ thĩ. Amen.
Amen.
Koguo Ngai witũ arotũteithagia. Nĩkĩo ndĩmũbundithagia ngĩenda, yani ningependa mjue maandiko zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, andika hiyo ingine. Hiyo ilikuwa kitabu ibuku rĩa Marko, Marko 9:23. Marko 9:23. Kili kuwezekana kila mara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inatufundisha yale mambo unaomba, kila kitu kitawezekana kwa sababu umemwamini Mungu. Enda hiyo ingine, Warumi 8:37, utaenda kujisomea. Warumi 8:37. Hiyo inatufundisha ona ushindi kwa kila hali. Wonage ũhotani mahoya-inĩ maku, kiugo-inĩ gĩaku, hĩndĩ ciothe wonage ũhotani wa Ngai. Hiyo ingine utaenda kusoma Wagalatia 6:9, utaenda kusoma na kitabu ya Yohana 4:24. Hiyo ingine meandika Yohana 4:24, Hiyo ingine, hii maandiko ndio utakuwa unasoma next week. Sasa ukija Sunday tutaanza kuhubiri na nyinyi. Kila mtu atasimama hapa atuambie hiyo maandiko ilimfundisha nini. Hiyo kitabu ingine ni ya Yoshua 1:8. Tuko pamoja?
Yes.
Haya. Maundu mau ugerie muno kumathomaga nigetha maguteithagie na magutongoragie maundu maku mothe.
Amen.
Haya. Sasa tumetoka kwa ile tulikuwa tunafundisha, hiyo utaenda kumalizia. Sasa nataka tuingie tufundishe maana ya kanisa na kumpenda Mungu. Kama huendi kanisa, huwezi ukasema ati unampenda Mungu. Kwa sababu kuna watu wanasemanga nimechoka na kuenda kanisani, lakini siku ya huduma unakuja uombewe kanisani. Mambo ya Mungu hainanga shortcut.
Amen.
Oh, mothe ndiramenya niki. Hallelujah.
Amen.
Maina si uchangamuze watu. Sasa leo nataka tufundishe faida za kwenda kanisani. Andika hapo dhimu yetu, faida za kwenda kanisani. Hapo chini ongeza, usiache kwenda kanisani. Usiache. Kwa sababu ukipoteanwa na Mungu ni kumaanisha hauendi kanisa, umetoroka kwa maombi. Yaani mambo ya Mungu ni kama umeipiga mateke yako nyuma. Na mimi nataka siku ya leo ujue maana ya kuenda kanisani.
Amen.
Ni faida gani Mungu mtu upokea? Unapatanga nini kwa kwenda kanisani?
Amen.
Na kama unaendaga kanisani na ujui unaendanga kwa sababu gani, wewe unahesabiwa na ule mtu ameshinda kwa kilabu. Kwa sababu umekuja kanisani hujaelewa unaendaga kutafuta nini. Usiende kanisa kwa sababu marafiki wako wanaenda. Usiende kanisa kwa sababu kuna kitu unataka kufanya ama ufanyiwe. Amen.
Amen. Yes.
Lakini tunaendaga kwa kanisa kwa sababu tunajuana na Mungu wetu.
Amen. Amen.
Na hatuwezi muacha huyu Mungu.
Amen.
Unapoacha kanisa, kuna watu wengine wamejitokeza kwa social media. Na hao watu wanafanya watu wengi wawachane na neno la Mungu.
Amen.
Nilikuwa nikihubiri vizuri, nilikuwa nikitabiri vizuri, lakini kuna mtu ameniinukia kwa social media. Unasahau yale yote nilikuwa nikihubiri, ulikuwa unasema amen, ulikuwa unasema napenda Prophet Maina, lakini saitani akainukia pande ile. Ukaanza kuona Bishop Maina hana Mungu. Hayo yote alifanya kwa sababu saitani anajua kuweka Wakristiano kwa mtego, anakuwekea mtego kila wakati. Amen.
Amen.
Lakini kama umesoma hii neno, huwezi ukaona mchungaji ako kwa gazeti anaharibiwa jina ama kuna kitu alifanya ama hakufanya, useme hata huyo Mungu nimewachana na yeye kwa sababu ya huyo mchungaji. Mungu sio wa huyo mchungaji peke yake. Mungu ni wa kila mtu.
Amen.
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 Mtafute kwa njia zako. Unajua kuna watu wanamtafuta Mungu kwa sababu ya shida. Kuna watu wanamtafuta Mungu ili wasaidiwe na kanisa. Wakikosa usaidizi, huwezi wapata tena kwa kanisa.
Aha. Amen.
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 Tuko pamoja?
Yes.
Lazima tujue tunaendaga kanisa kwa nini. Lazima tujue kama vile tunaenda kanisa, tunaendaga ile masaa inastahili. Wewe unataka Mungu akutendee, ndio, na Mungu anafanyaga miujiza. Mungu hutenda, lakini unatendewa kazini mwako unafikanga saa 2, kazini ya Yaani mambo yako yote unafanya wakati unapanga kuenda kusalimia wazazi, unapangaga nikitoka hapa saa 2, saa 4 nitakuwa nimefika na saa 10 nitakuwa Nairobi. Lakini Wakristiano wengi hawananga mpangilio ya kuenda kumtumikia Mungu.
Amen.
Unaenda kanisani yale masaa unataka.
Amen.
Na unataka upatane na mtu. Unataka upatane na Mungu kweli. Na kama unataka kuona miujiza ya Mungu na unaendaga kanisa ile masaa unataka, ama unaenda kanisa wakati mwingine unaenda, wakati mwingine hauendi, mwingine unasema umeboeka, mwingine unasema sijui nini. Jua mliwachana na Mungu kitambo. Ni wewe hujui.
Amen.
Hakuna haja nikufiche. Uliwachana na Mungu.
Amen.
Either wewe ni mshirika wangu, either uwe unasaidia kanisa kutoa na unaenda yale masaa unataka, jua mliwachana na Mungu kitambo.
Amen.
Si kila mtu anafanya kazi hapa?
Yes.
Eh?
Yes.
Si unaendaga ile masaa inastahili?
Yeah.
Na kwa Mungu. Unajua wakati nilikuwa naenda Mombasa, wacha niwachane na hiyo. Tondu sifu atuire wira wake nĩ gũthekagĩrĩra. Asanti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa faida za kwenda kanisa. Point number 1. Point number 1. Mbingu itapatana na wewe. Hiyo ndio faida ya kuenda kanisa.
Amen.
Igũrũ no rĩgũcemania nawe.
Amen.
Angĩkorwo Ngai ũyũ nĩ ũkũmwĩkĩrĩra na ũgĩe na matua. Amen.
Amen.
No angĩkorwo huyu Mungu unamtafuta kwa shortcut, hata kuja huduma ni shida. Wewe unanitime saa ile nimeingia hapa na nilikuwa nataka kukimbia mahali, saa hiyo ndio unataka unaweka shortcut kwa sababu huwezi tumia fare yako ukuje ile siku inastahili. Unataka kuja upite shortcut, lakini ni kunitumia tu unanitumia. Hata mhubiri si alisema kila kitu na wakati Kila kitu na wakati Haha andũ me thĩ mũno.
Wakati wake. wake.
Harĩa thutha, hapa nyuma muko chini sana. Hebu tusimame kidogo kutoka hiyo kiti ya tatu. Hebu tusimame hivyo. Naona ũrĩa mũregucia nginya kũrũgama.
Wako chini kweli.
Si mimi naona. Najua, mimi najuaga tu. Wakati wako chini, mimi najuaga ile mahubiri mnapenda sana. Na hiyo yote mimi naijua, lakini siwezi nikahubiri ile itakufurahisha, lakini hatuendi na zile njia zinafaa.
Amen.
Unajua watu wanapenda sana kuambia mtabarikiwa, pokea, inua, weka chini, Mungu anawe. Hiyo watu wanapenda sana. Lakini mali wakati tunafinyiliwa na neno la Mungu, hapo hatutakangi. Hata kuna mtu atahama kanisa. Lakini furahi wakati unafundishwa neno la Mungu.
Amen.
Kwa sababu kesho litakusaidia.
Amen.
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 Haya. Mbingu zitakutana na wewe. Mathayo 18 mstari wa 19. Ini ona mũikarĩte ũguo nĩ hega, ona kanitha ya gĩthakara yahana ta yahakwo marangi matiganĩte. Nawe ũgathiĩ ihenya ihenya maandĩko-inĩ. Haya, akifungua maandiko, andika hiyo ingine. Point number 2. Mungu atakupa mahitaji. Mungu, point number 2, Mungu atakupa mahitaji. Mathayo 7:7. Tutaona hapo. Haya, umefika. Haya.
Tuthome mũrũgamĩte ũguo, mwarũgama mũgaikara thĩ, arĩa makarũgama tũthiĩ ũguo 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 tũteithanĩtie.
Mathayo 18:19. Ningĩ ngũmwĩra atĩrĩ,
Yeye Mungu ndio anasema na nitawaambia hivi. Ehe.
atĩ andũ erĩ anyu mangĩkarĩkanĩra gũkũ thĩ ũhoro wa ũndũ o wothe makahoya, nĩmagekwo ũndũ ũcio nĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ.
Haya, hii ni maandiko inasema, na itafika hivi wakati watu wawili turatwarana,
Yes.
kama tuseme, hebu kuja, huyu ni rafiki yangu, ama tuko chama moja na yeye, ama kuna mambo tunataka kufanya, aidha ni biashara tunataka kuweka. Mungu anasema kama yale mambo tutaiweka, yani unajua kuna watu wanaongeanga ile kitu tunapanga, hata wakati tunafikiria vile kanisa itainuka, unakuta wakati mwingine unapanga na watu wako na roho mbaya. Amen.
Amen.
Lakini wakati mtapanga, roho yako imenifungukia na roho yangu imekufungukia, yale mambo tutayaomba, Mungu anasema nitayasikia.
Amen.
Si nimesema hivyo?
Yes.
Hebu soma tena.
Ningĩ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ andũ erĩ anyu mangĩkarĩkanĩra gũkũ thĩ ũhoro wa ũndũ o wothe makahoya, nĩmagekwo ũndũ ũcio nĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ.
Okay. Kama tutaomba tukiwa kitu kimoja, tulielewana hii biashara tutafanya pamoja, hii kanisa tutashiriki tukiwa na upendo, tukimuomba Mungu, maandiko inasema naye Mungu atatusikia akiwa juu mbinguni.
Amen. Yes. Uh-huh. Amen. Amen.
Na chochote tunachokiomba Mungu anasema nitawapea, nitawapatia.
Amen. Amen.
Ile shida inafanya watu wengi wakosane, ile kitu inafanya watu wengi Mungu awachane na biashara zao, awachane na ndoa zao, kwa sababu kuna wakati mlikuwa mnakaa maisha mzuri na bibi yako, mlikuwa mnaitana sweetheart na kupenda, mkaongea mambo mengi, mkajuliza wazazi, mkajuliza brother in law, tunaoana, huyu ndio baba, huyu ndio bwana yangu, huyu ndio bibi yangu.
Uh-huh. Uh-huh.
Wakati ule wa mwanzo wa ndoa mlikuwa mumefungukania, roho zilikuwa zimefunguka, roho zilikuwa na upendo.
Uh-huh. Amen. Yes.
Hata kwa yale mambo mlikuwa mnaongea, Mungu alikuwa kati ya hayo mambo mlikuwa mnasema.
Uh-huh. Amen.
Na ndoa ikaanza kusimama, mkakaa vizuri, mkapata katoto ka kwanza, katoto ka pili, lakini mkienda kupata katoto katatu, mkatoka kwa yale maombi mlimwambia Mungu, mkawachana.
Amen. Amen.
Na Mungu anasema hao wawili ama watatu
Wakikubaliana.
wote, hata kama ni kanisani, tumekubaliana hii tutafanya, mmoja wetu aondoke ama tujitenge na yale mambo tulikuwa tumesema, naye Mungu anawaondokea.
Amen. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Kuna watu biashara zimeisha kwa sababu mwanzo zilikuwa na Mungu, lakini wakati mlianza vita Mungu akawaondokea.
Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Eh?
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Kwa hivyo ni vizuri unapoomba jua ni Mungu mugani huyu unaomba.
Amen.
Kwa sababu kama umemwambia, mjue maombi ya Wakristiano tunakuanga ni kama kiapo tunakula na Mungu.
Amen.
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 Wakati utaenda kinyume Na hayo maombi Mungu anaondoka.
Amen.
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 Hebu niambie, Mungu akikuondokea hiyo biashara itasimama?
Hapana.
Haya, ni Mungu ameharibu biashara ama ni wewe?
Ni mimi.
Ni Saitani amekuja akaharibu biashara ama ni wewe?
Ni mimi.
Si ni wewe?
Yes.
Umeingiwa na roho ya Saitani, mkaharibu kazi mlikuwa mmefanya miaka mingi. Saitani akapenya akapenya, mkaharibu ile agano yenyu na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa chini. Karai thĩ nĩndamũiguĩra tha, no mũkũrũgama rĩngĩ. Mwathani agocwo.
Amen.
Koguo kũgĩa karĩko na Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata. Mũndũ ũtarĩ karĩko na Ngai kana mũndũ warĩ na karĩko na Ngai na nĩeherire karĩko-inĩ kau, hĩndĩ ĩyo noguo Ngai ekire atĩa?
Eherire.
Eherire.
Amen.
Si ulimwambia Mungu utamtumikia?
Yes.
Si ulisema hautahaibisha kazi ya Bwana?
Yes.
Ukasema hii kazi nitasimama naye.
Yes.
Lakini wakati ulibarikiwa ulibadilika. Amen.
Amen.
Ukiehera
Kĩrĩkanĩro-inĩ.
Karĩko gaku na Ngai.
Amen.
Na ndio unaonanga hao watu kila wakati kubadilisha kanisa, miezi miwili ako huku, mitatu ako huku, hiyo ingine ako huku, huduma ako na wachungaji kama 20 kwa simu yake. Huyu ni watoto, huyu ni wadoa. Mpaka wakati mwingine muda tufanyisa kazi gumu sana. Hata maombi ingine unashindwa utaombaje. Yaani unachukua mpaka bwana yenyewe na unajua ni wa yenyewe na unaniambia ati nikuombea sikuache. Watu wanakufa na kansa na wewe unafikiria kuchukua bwana yenyewe. Mpaka unatoa sadaka ati ndio asikuache, mlikosana kidogo. Ati tulikosana, sasa naona ataniwacha. Yeye ndio alikuwa ananisomesea mtoto, alikuwa analipa nyumba, haukuwa mimi naomba nampenda mchungaji bishop niombea kiasi. Saitani wewe. Yaani wakati mwingine muda tufanyisa kazi ingine ni vile siwezi kuambia wewe enda, sitaki mambo kama hiyo. Kwa sababu utaenda kusema ulikuja kwa Bishop Maina akasirika kwa yale maneno ulimwambia, ulifukuzwa. Unajua mnasemaga nilifukuzwa kama umbwa. Na anaingia kwa online anasema hivyo. Amen.
Amen.
Ngai witũ arotuiguĩra tha.
Amen.
Na tũhotanĩre.
Amen.
Arĩa othe megũikara karĩko-inĩ kao na Ngai.
Yes.
Ũndũ ũrĩa wothe mũkahoya Ngai nĩakaigua.
Amen.
Ũrĩa ũgaikara na bamĩrĩ yaku mũhoe Ngai na mwĩ karĩko-inĩ ti Ngai mũrahenia.
Yes. Yes.
Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ta menya Ngai no akahingia ũndũ ũcio.
Amen.
Ngai no akahingia.
Amen.
Ngai ndakaga kũhingia.
Yes.
Ngai nĩ ahingagia tondũ nĩ mũhingia wa irĩkanĩro.
Amen. Amen.
Nĩ mũranjigua wega?
Yes.
Macini nĩ ĩraiguĩka wega kũu thutha? Ciĩkiria? Hena kanegene? Oh. Amen.
Amen.
Tukianjia kanitha tũkoragwo tũrĩ aingĩ. Tukianjia project ya kanitha tũkoragwo tũrĩ aingĩ. Nĩ tukiuga nĩ tũrĩrũgamaga na wĩra wa Ngai. No tũgĩcoka tũkĩeherera karĩko-inĩ karĩkũ? Kau. Rĩrĩa tweherire karĩko-inĩ, noguo Ngai nake akirĩire mĩtũrĩre itũ.
Amen.
Kama mniondokea, si hata mimi niwaondokee.
Yes.
Sasa ndio unakuta tumeokoka, kila wakati ni kulia, kila wakati mashida, kila wakati magonjwa. Lakini mbona usiombe mwenye magonjwa akuondolee? Mbona tusimuombe huyu mwenye mashida, mwenye nini, mwenye watoto, tumuombe hawa watoto wakae kwa maisha mazuri. Watoto wengine wamefanya wazazi wengi waende kwa kaburi. Kwa nini? We watoto wako badala wafundishe kuenda kanisa na kumwogopa Mungu na kuheshimu Wale wakubwa waheshimu wazazi, waheshimu watu walika na baba yake. Wewe kila wakati mtoto wako umemlea ukimuita kababa na kamamu, kababa na kamamu, kababa na kamamu. Sasa siku itafika hizi ndevu zimee, unakuta mama mpaka ati mtu kama nini unaniita kababa, niende kababa, mundu wina ciana nĩ kababa. Nithuĩ tũrathũkia aciari. Eh? Mũciari angĩ arahũrĩire thimũ ndikũmũgweta, aranjĩra kĩmwana gĩake kĩramũrira nĩ gĩkũmũraga. Ndĩramũria nĩkĩ? Aranjĩra he mũirĩtu makoretwo ndũgũ nake. Ndamũria ũndũ moka kĩroko nake rĩ, ndamoria maraire kũ? Ũndũ ũcio ũratũmire mwanake ere nyina nĩ ekũmũraga. Na mwanake rĩ, oka na mũirĩtu nyũmba ya nyina, tondũ maikaraga nyũmba ĩno. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ era nyina nĩ ekũmũraga rĩ, na okaga na mũhiki ũyũ nyũmba ya nyina rĩ, na nyina nake akĩmwĩtĩkĩria aingĩrage nyũmba na mũhiki rĩ, ona haha acererwo, angĩkorwo nĩ wetĩkĩria waganu ũcio rĩ, ona haha acererwo rĩ, ndwagĩrĩirwo kũmũũria, tondũ nĩ wetĩkĩririe waganu.
Waganu.
Generation ĩrĩa ĩroka rĩu ti gũka na mũhiki nyũmba ya mũciari. Generation ĩrĩa ĩroka ĩrĩũkaga kinya na mũhiki ĩgakoma kinya gĩtanda-inĩ gĩa aciari na mũhiki, tondũ nĩ generation ĩtegũkorwo ĩgĩtigĩra Ngai. Rĩu ararĩragĩra thimũ-inĩ akanjĩra ũrĩa mwana ũcio araigua ta angĩthama nyũmba, ndarĩ na gwa gũthiĩ. Nĩkĩ? Rutai andũ othe na mũrute ciana cianyu ciothe, ona arĩa magoka othe merwo atĩ Jehova ũiru na kĩgongona. Rutai andũ othe, mũrute athuri, atumia, ona ciana, othe metigĩrithio kĩgongo, tondũ kĩgongona-inĩ nokuo kũngĩtũma Ngai atũme ciana citũ icenjie.
Kĩgongona. Amen.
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 Ehe, thoma hau hangĩ.
Mathayo 7:7.
Ndũnarĩkia ibuku rĩu ũgũthomaga mũthuri. Nĩkĩ?
Nĩ ũndũ ũcio, sorry, tondũ harĩa andũ erĩ kana atatũ monganĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, ngoragwo ndĩ oho gatagatĩ-inĩ kao.
Okay, enda hiyo ingine saba saba. Rĩu thikĩrĩria haha. Ehe. Atĩ harĩa hena erĩ na atatũ magomanĩte,
Handũ harĩa hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa.
nake Ngai akauga nitakuwa kati ya hao. Sasa nikuulize, Mungu atakuwaje katikati yetu? Sisi ni Wakristiano, tunamjua Mungu na tunataka Mungu awe kwa yale mambo tunaombea. Lakini mnapotoka kanisa, hapa kwa barabara mkienda ama mkiingia, yale maneno yanaweza yakafanya Mungu aingie kwa maisha yako. Mungu anaweza akaingia kwa familia yako. Amen. Simesema wawili ama watatu. Kwa hiyo kuna watu unatembeaga na wao mkawa wawili ama watatu, badala muheshimishe neno la Mungu, ni kulihaibisha.
Amen.
Mungu atakuwa kati yenu?
Hapana.
Hawezi kuwa pamoja nanyi. Lazima ujifunze yale maneno yanatoka kwa kinywa chako. Lazima ujue hii nikiongea nitakuwa nimeongea kama mtu hajaokoka. Hii nikisikia, hata kuna mambo mengine watu wanasikia inakufanya poteano na Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kuenda tu kukaa nao marafiki, na inasema wawili watatu, mahali watakuwa hata Mungu atakuwa mahali hapo.
Amen.
Lakini hao wawili watatu ni mambo gani mnaongeanga? Mkienda kwa hoteli, yale mambo mnaongeanga inaweza ikamheshimisha Mungu. Wewe unataka kuoleka, Unataka utajirike, unataka kuenda Amerika, unataka na umesoma, hata pengine haujasoma. Mungu abariki watu kwa sababu umesoma. Mungu anabariki kila mtu kwa sababu watu wote ni wa Mungu.
Wa Mungu. Amen.
Lakini baraka zetu tumezitupa kwa yale maneno tunaongea, tunayaona na tunasikia.
Amen.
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 Kama unaendanga kanisa, lazima kama unataka kupelekana na Mungu, ni lazima hii mambo ya Mungu ujifunze na ukae kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mungu. Amen.
Usikae kulingana na mapenzi ya marafiki wako, eh? Ama tajiri yako ama nini. Amen.
Amen.
Haya, hao watu wawili ama watatu, kama Mungu atakuwa kati yao, wacha tusikie Mathayo 7:7. Soma.
Hoyai na nĩmũkũheo.
Oh, kwa hivyo tukiomba tutapewa.
Amen.
Unataka kuniambia wewe hauombangi? Unaombanga? Tunaombanga? Unaombanga?
Yes.
Eh?
Yes.
Kwa nini tunaomba na hatupewi? Ndio, omba na utapewa. Kwa nini umeomba mwaka moja, miaka miwili, umebadilisha kanisa, umeenda huku, kwa nini haujapokea kile unaombea? Hata wakati mwingine unaenda fast kwa sababu nataka kupelekana na Mungu. Amen.
Amen.
Maandiko inasema omba utapewa. Lakini pale nyuma tukasoma wawili ama watatu, Mungu atakuwa kati yao.
Amen.
Kama muko wawili watatu na yale mnaongea haiheshimizi Mungu, ukiomba utapewa?
Hapana.
Utapewa.
Hapana.
Kwa hivyo ni vizuri kujiuliza unapoomba, ni kazi gani unafanyanga? Ni mambo gani unafanyanga? Ni mambo gani huwa unasikilizanga? Amen.
Amen.
Saa hii tuseme tukitoka kanisa, umetoka na maneno yangu ama maneno ya huyu ama huyu, ama umeenda ukichengenya Maina na tumetoka kanisani, ukiomba utapewa?
Hapana.
Hao Mungu anasema watu wawili watatu, sio wawe watatu wakitenda kulingana na fikira zao. Hata ukitaka kufanya kwa sababu umeokoka unafanya, ukitaka kuongea yote unaongea. Kuna mambo Biblia inatuonya, hapana ifanya.
Amen.
Eh?
Amen.
Ukiifanya Mungu atakuacha.
Amen.
Haya, omba utapewa. Hiyo ingine,
Mathai na nĩmũkuona.
tafuta,
Na utapata.
tafuta utapata.
Na utapata.
Hapa kuna kuomba utapewa, tafuta utapata.
Amen.
Aha.
Ringaringai mũrango
Gonga gonga utafunguliwa.
na nĩmũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mbona hayo yote tumeyafanya? Tumeomba hatujapewa, tumetafuta hatupati, tumegonga gonga hatufunguliwi. Kila wakati Mungu nakuomba, Mungu nipe baraka, nifungulie malango ya baraka. Mimi kwetu ni maskini, naomba tu Mungu siku moja niende kwetu na gari, tuondolee umaskini. We, hata maombi inatakanga
Utaratibu.
utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi inatakanga utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama huna utaratibu wa maombi, ni vizuri uanze kujipanga. Ndio ukiomba utapewa, ukitafuta utapata, ukigonga gonga utafanya nini?
Amen. Utafunguliwa.
Utafunguliwa.
Amen.
Kama wewe unaomba sana mpaka unaenda kujifunga kula na kunywa, lakini kanisani hautoangi fungo la 10, na maandiko inasema tutoange fungo la 10. Na hiyo Mungu anasemaga, maandiko inasema ni lazima.
Na 10.
Amen.
Sadaka ni lazima utoe.
Amen.
Sasa utagonga gonga mwaka wa kwanza mlango haifunguki, mwaka wa pili haifunguki, mwishowe utafanya nini? Utaona hiyo kanisa ni kama hakuna Mungu.
Mungu. Amen.
Uende ukatafuta ingine inaitwa Jet Fighter Church.
Amen.
Unaona kuna ingine watu wanarukaruka huko. Sasa wanasema hii ndio iko na Mungu. Bishop Maina sasa Mungu alimwacha. Miaka miwili tumeomba, sijamuona Mungu. Na wale wanatoa miujiza, wanatoa testimony hapa. Hiyo ni nini? Wewe ndio unaomba kwa ile njia haifai.
Amen.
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 Kama tumeweka maombi, wewe huwezi kuja maombi. Watu wengi hupenda huduma sana, na kuna watu watakuja kukuvia kwa mahuduma. Kwa sababu huwezi kaa kwa mtu mmoja, uko hapa, uko hapa, uko hapa, mwisho utaenda kwa waganga. Utamalizia kwa uganga.
Kweli.
Vumilia. Hata mtu akienda kwa mganga, aende kama alikuwa ameambiwa kivika na unataka mzee awe anakupatia pesa zote, na uliambiwa ukienda hii kadawa upike chapati, upake juu na uikalie ikiwa moto. Uikalie ikiwa moto. Sasa pesa itakuwa inaletwa yote. Sasa kwa sababu utafanya hayo yote, kwa sababu unaendaga kanisa lakini hauendangi kumtafuta Mungu. Wewe unaendanga kutafuta miujiza. Wakati wa wana wa Israeli, wana wa Israeli walikuwa wanapenda miujiza sana. Mpaka kuna wakati walikuwa wanataka kupiga Musa. Wakamwambia leo tunataka kukula nyama. Na kama hakuna nyama tutakupiga, tutakuua. Naye Musa akamwambia hawa watu wanasema kama hatakula nyama leo wataniua. Naye Mungu akamwambia Musa, waambie wajiandae, jioni watakula nyama. Kuna miujiza ingine mnaitisha kwa nguvu, kwa lazima, mpaka unakuta umetaja maneno haifai, kwa sababu hutaki kumngoja Mungu.
Amen.
Wakati walikuwa jangwani, Mungu alikuwa amefanya miujiza mingi sana, lakini hii ya nyama ilifanya wengine wakufe. Walikufa watu wengi sana, kwa sababu Mungu alipeana nyama ndio mtumishi wake Musa asiuawe, lakini zile nyama watu wengi walinyongwa na hizo nyama wakakufa. Kuna utajiri unaweza utafuta, lakini ile utajiri inakuja kumaliza ndoa yako.
Amen.
Inakuja kumaliza familia yako.
Amen.
Inakuja kumaliza ama kufanya kutengana na marafiki.
Amen.
Hauna mwanyita?
Yes.
Ni vizuri tuombe baraka na tuwe na wakati wa kugoja.
Amen.
Kama tunaomba, weka ukiamini, nikiendelea na maombi siku moja nitapewa.
Amen.
Siku moja nitapata.
Amen.
Siku moja nitafunguliwa.
Amen.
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 Lakini kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati kuna mambo, baraka zingine hazikujangi kwa sababu unaombanga. Zingine zinakujanga kulingana na vile unamheshimu Mungu.
Amen.
Lazima umuheshimu.
Yes.
Sio ati kwa sababu unaomba, eh? Ai. Kwani nchi imeharibika kwa nini? Kwa sababu wa Kenya wamekosana na president. Naye president akakasirika. Nchi imekuwa nzito kona zote, kwa madaktari, kwa polisi, kwa maroya, kwa nini, hata kwa wachungaji imekuwa nzito.
Amen.
Nchi ni nzito. Amen. Na sisi kama president wa Kenya tumemkosea. Tukikosea tumtukane, atatenda mazuri ama mabaya?
Mabaya.
Si atatenda mabaya?
Yes.
Hata Mkristiano ukimkosea Mungu, kwa nini unataka akutendee mazuri na wewe ulimtendea mabaya?
Amen.
Lazima ukate kauli ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Kama una kauli, wacha kushinda ukisema umeokoka. Ngojea siku yako ya kuokoka ifike.
Amen.
Usijifanye muokofu na Hujaokoka.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Si hiyo iko sawa?
Yes.
Tunaelewana?
Yes.
Kama tutamheshimu Mungu, tukiomba tutapewa.
Amen.
Tukitafuta tutapata. Tukigonga gonga tutafunguliwa. Kwa sababu mwenye kufungua ni nani?
Ni Mungu.
Mwenye kufungua ni nani?
Ni Mungu.
Kwa wakati huu, mbona maandiko inasema tuombe tutapewa? Badala ya tuombe, tunaona tung'ang'ane na president. Nani alikwambia one term na two term? Nani alikwambia hizo vitu mbili ndio zitafanya Kenya isimame? Nani anajua ule president anakuja atatufanyia kila kitu? Hata huyu tukimchagua, tulikuwa tunasema tuondolee Uhuru, ni saitani, huyu anakuja ameokoka, hata anaenda kanisa, hata alienda kanisa ingine akapewa Biblia akahubiri, tukaona ni kama Mungu, na alikuwa saitani. Hata wale wakati huu wanaongea, usifikirie ni Mungu anaongea. Si juzi wameanza kupigana?
Yes.
Rigathi na Matiang'i si wameanza kupigana? Tuko wapi? Gen Z wamekufa. Wazazi wanakufa kwa kukosa dawa. Wengine wanakufa kwa mashida hii na wengine kunyang'anywa vitu zao. Wengine wanafanya kampeni wakati watu wamekufa, hiyo kifo akienda kuiongelea pale inampatia mileage. Na wewe unasema huyo ni Mungu. Tumepewa mtu shujaa atupiganie. Wewe utakuja kujua hii ni Kenya. Hii sio Amerika. Kenya na hapa Uganda ni kitu moja. Na hapa kwa Museveni. Na Tanzania. Ona Kenya na Tanzania na Uganda ciagĩrĩirwo inyitithanio ituĩke bũrũri ũmwe. Tondũ ciĩ mawaganu mahanaine. Mũtirona kinya mũndũ ũcio opposition ũrĩa atindĩkĩtwo. Nĩ Uganda. Atindĩkĩtwo matirĩ na tha. Wacha nikwambie, kama wewe unategemea kiongozi, unategemea president, governor, MCA ama wale tutakuja kuchagua, umepotea. Kwa sababu maandiko inasema omba utapewa.
Amen.
Na wewe hutaki kuomba, unataka kuona president amekusaidia. Utapata hiyo usaidizi, lakini hiyo usaidizi haitaenda mbali.
Amen.
Tunafaa tufikirie, watoto wetu wanakufa, nchi imeharibika, tunafanya nini? Tunafaa tufanye nini? Maandiko nayo simetuambia, ombeni mtapewa.
Yes.
Kama hamtaki kuomba, mnataka msaidiwe, mnataka tuseme one term na wengine tuseme two term. Unajua ukisema two term, watu wa one term hawakupendi. Hata ukiwapigia simu hawezi chukua. Ukienda one term, watu wa two term wanakuona wewe ni saitani kabisa. Mimi nilisema hata wasikuwa wakinipigia simu na mimi sitawatafuta. Hao ndio watatutafuta kwa sababu sisi tunaombaga Mungu.
Amen. Yes.
Hata wakati walikuja, nani alikuwa amewaita? Tulikuwa tumeita mmoja. Walikuja wangapi?
Wakakuja wengi.
Omba utapewa.
Amen.
Hata saa hii tukisema tunataka nani ama nani akuje hapa kiongozi, watakuja. Lakini before akuje, wacheni tuombe.
Amen.
Tusikuje kuachiwa madhambi.
Amen.
Tusikuje kuachiwa roho zingine na watu waliomwaga damu. Wacheni tumtafute Mungu, tusitafute one term ama two term.
Amen.
Unajua one term na two term, hiyo sio chama. Mheshimiwa anasemaga hiyo ni movement. Na hiyo kitu unasikia one term, two term, itaenda na watu wengi sana. Watu wengi wataenda kwa kaburi. Wachaneni na hiyo mambo. Tunaweza pata president, tunaweza tukapata governor ama deputy president kwa njia ya maombi.
Amen. Oh yes.
Sio lazima tufanye maandamano.
Amen.
Sio lazima.
Amen.
Hata Gen Z niliwaambia kujeni niwaonyeshe ile njia. Ile njia tutapita. Ile njia, ile mipango tutakuwa naye yatafungua njia. Kwa sababu kurusha mawe, vijana kuuawa, kuwekwa ndani, nchi haiwezi kapona. Inaendelea na kuharibi.
Kuharibika.
Maandiko inasema omba. Ama hiyo maandiko mnaijua sana, ndio naona mko serious. Mko serious? Huko nyuma mko serious? Na pande hii? Amen. Sasa kama maandiko inasema omba, sasa ni wakati wa kuweka bidii ya kuomba. Ni watu wangapi wanaamkaga saa 9 kuomba? Mna saa 9? Ndiraiga thaa 9 cia muthenya. Saa 9 ya usiku. Inua mkono. Mungu awabariki. Kama uombangi usiinue, utalaaniwa hapa. Asanti. Asanti kwa wale wanaamkanga. Kwa wale hawaombangi, sasa wekeni bidii ya kuomba.
Amen.
Hiyo maombi ya saa 9 ni ya muhimu sana. Nitakuja kuwafundisha hiyo mambo ya kuomba usiku. Amen.
Amen.
Amuka usiku omba. Na mundu ndahoyaga na nguo cia toro. Mundu nĩacenjagia nguo. Nguo cia toro ikoragwo ciĩ thahu. Na nĩkĩo mũndũ atahoyagĩra gĩtanda-inĩ. Na Biblia nayo ndĩigagwo gĩtanda-inĩ. Wale mnaekaga Biblia kwa kitanda. Unajua hiyo kitanda inafanyiwangwo mambo gani? Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtheru. Yaani unaenda kuweka Biblia kwa kitanda. Na tunasemanga maandiko ni, na kwa nini unaweka kwa kitanda? Eh? Na mnaona vile ni vizuri mambo ingine unajifunza naye. Unaposikiza neno ni vizuri kuomba Mungu sana akusaidie.
Amen.
Uweze kuelewa neno la Mungu.
Amen.
Usiwekage Biblia kwa kitanda. Na Biblia sio ya kitu ya kuenda atiwekage pesa hapo ndani, ati umeficha pesa hapo. Na umeweka ati umeficha watoto wasione, na hiyo Biblia umeweka hapo iko na mwaka moja hujaiomba, hujaisoma. Hiyo ni nini unafanya? Eh? Yaani ututenga Biblia niko kabangwi. Kakoigaga mbia. Eh? Biblia sio kitu ati ukiwekelea kwa meza, ukiwekelea hapa, eh? Unaleta vitu zingine unawekelea juu ya Biblia. Biblia iko chini, lakini umetengeneza mlima vitu zingine hapa. Biblia haufai kuiwekelea kitu ingine juu. Kwa sababu neno la Mungu ndio linafaa liwe juu. Lakini mwingine amewekelea mafuta, mwingine ameweka hizo vitu mnajipaka nywele, nini, marasi, siko juu ya Biblia. Na ndio unaona wengine hata ukijaribu kuomba na umetengeneza hiyo mlima ya kuwekelea vitu kwa sababu uombangi au somagi Biblia. Kama ungekuwa unasoma hizo vitu zingekuwa chini, Biblia juu. Enda utafute mahali utakuwa unaweka Biblia. Na Biblia inaweza kafanya ndoa yako ishe. Kucheza na hiyo Biblia unaekanga hapo. Ati Biblia mpaka kuna wakati inacheza na watoto. Biblia wacheni kucheza. Soma neno la Mungu ulielewe vizuri. Usipoielewa linaweza likakumaliza. Tuiguithania?
Yes.
Mundu aigaga Biblia ũrĩrĩ guoko igũrũ na ndũkahenanie. Inua vizuri. Asanti. Hata pande hii wako. Aha. Kutoka leo musiwekage Biblia kwa kitanda. Ni wega tukabundithia na tukona kuria andu mekaga. Hata kuna wachungaji wengine wanaekanga, lakini haiwezi inua mkono. Hiyo ni mbaya. Ndio tuende tukimalizia. Odera turikie. Ngwenda tuthi point cigana ũna na mathaa nĩ marega. Hebu twende Psalms. First Psalms 25 verse 6.
Samueli. Oh. Umefika? Na wewe abotie kuandika mboga thoma nigetha tugathii ihenya ihenya ngiaria riu ukandika.
Samueli wa mbere 25.
Ni ya gatandatũ.
Na rĩrĩ, ũcio atũũraga e mũtongu mwĩrei ũũ, atĩrĩrĩ, ũrogĩa na ũhoreri we mwene, onayo nyũmba yaku ĩrogĩa na ũhoreri.
Kama utaomba utapewa. Na hapo ndio maandiko inasema, hebu rudia tena wasikie. Sasa hii inaongeleza mtu ambaye amekubali kunyenyekea kwa neno la Mungu, kunyenyekea, kumpenda Mungu kwa njia zake, anampenda Mungu. Sasa huyu ndio anaelezewa na maandiko. Hata utajiri yako utakuwaje? Sema.
Na rĩrĩ, ũcio ũtũũraga e mũtongu mwĩrei ũũ,
We ule ataishi kwa utajiri, tumwambie hivi.
Atĩrĩrĩ, ũrogĩa na ũhoreri we mwene.
Kuwe na utulivu, utulivu utakuwa umepewa, si ndio? Umeomba na umepewa, lakini kwa maisha yako itakuwa na utulivu. Unajua kila wakati magonjwa nini, lakini Mungu atakupa. Umeomba atakupa. Na kile atakupa sio ati atakupatia iende ikapotelee kwa makesi. Kile amekupatia amekubariki nacho hakitapotelea ati kila wakati ni kununua madawa, madawa, madawa. Maandiko inasema atakupa na kutakuwa na utulivu.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine wanapewa wanatafuta bibi ya pili. Mwenye alibarikiwa akaongeza bibi ya pili, mkono juu. Inua. Haya, mwenye alibarikiwa akatafuta girlfriend, mkono juu. Mungu huko watu wote wameokoka. Mungu kuja uchuchukue sasa. Tumeokoka sisi wote. Tumeokoka. Kama hakuna hata mmoja. Kwa hivyo tutabarikiwa na zile baraka hazitakuwa za kufanya tumkosee Mungu.
Amen.
Zile baraka hazitafanya tuache maombi kwa sababu tumepata.
Amen.
Kuna watu walikuwa naomba sana wakati wa shida, lakini wakati walipata maombi ilifanya nini? Iliisha. Sasa ni vizuri kama unataka Mungu akupe na uishi kwa baraka za Mungu, ni vizuri ukubali kumrudia Mungu.
Amen.
Hata kama umeomba sana na hujapata, nataka nikwambie, siku moja ya masiku uliomba ukupata, sasa gonga gonga utafunguliwa.
Amen.
Itafunguka.
Amen.
Itafunguka.
Yes. Amen.
Onayo nyũmba yaku ĩrogĩa na ũhoreri, ona kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo kĩrogĩa na ũhoreri.
Nyumba yako iwe na utulivu, chochote unacho kitakuwa cha utulivu. Ndoa iwe ya utulivu, watoto, biashara, chochote unachokifanya kitakuwa na utulivu.
Amen.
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 Unajua kuna watu wengine wakati mwingine kila saa kila saa anashikwa na polisi, kila saa makesi, kila saa nini, lakini Mungu anasema kila kitu kitakuwa kwa utulivu. Hata watoto wako hataenda kwa bagi ama pombe ama dawa za kulevya. Mungu anasema hata watoto wako watakuwa watulivu.
Amen.
Sasa we unang'ang'ana, unajaribu kusaidia mtoto akitaka kitu unamnunulia, Hata wakati mwingine unaenda kukopa ndio ufurahishe mtoto, lakini bila Mungu hawezi kuwa na utulivu. Nini? Utulivu. Amen. Hawezi kuwa na utulivu kwa sababu ati umetoa pesa, ati umemnunulia simu, umemfanya mpaka nini, kila kitu anachokitaka unampatia. Lakini kama tutawakabidhi mkononi mwa Mungu, watakuwa na utulivu.
Amen.
Ketwehere hau. Umuthi ndiramenya nĩ atĩa kinya rĩu ndaigua kinya mũrandeithia kinya raini. Umuthi ndiramenya nĩkĩ umuthi ndĩrona kinya ndamũrora ũguo ngona, eh? Ndiramenya atĩ hey, ya utulivu hamkuangi hivyo. Haya, maliza, umemaliza hiyo line ya 26. Eh?
Tondũ ũcio na nĩ rĩrĩ, nĩ kũigua njiguĩte atĩ nĩ hĩndĩ ng'ondu ciaku iramurwo guoya, na tũrarĩ na ariũ aku, tũrarĩ na arĩithi aku, na tũtiamekire ũũru kana makĩaga kĩndũ o na kĩ ihinda rĩrĩa rĩothe mararĩ Karimeli.
Haya, tigana na kũu, kũu tikuo ngwendaga. Harĩa ndakũria ũngĩanjĩra ĩĩ kana ca. Ngai nĩegũtũma maũndũ maitũ mahorere.
Amen.
Kama Yesu atakuwa kwa mambo zetu, tukimkaribisha Yesu kwa maisha yetu, yatatulia, yatakuwa matulivu kila wakati.
Amen. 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 Amen.
Vizuri ni kumpenda Mungu na kufungua moyo wako kusema utamtumikia Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ingine tutakuja kuendelea Sunday. Hiyo tutaendelea Sunday. Thiĩ thĩinĩ wa Jeremia, rĩu nĩ twathi mwena ũngĩ. Enda hiyo page ingine hapo Sunday tutakuja kumalizia. Sasa tuone hao watu watakuwa, hao watu wanamuomba, wanampenda Mungu, wanaenda kwa njia ambaye zinafaa. Mungu anasema atawafanyia nini? Jeremiah 33, 32 verse 27. 32 27. Haya.
Atĩrĩrĩ,
Thikĩrĩria rĩu haha.
Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa
Kwa yale mambo yote unapitia, kama utaomba, maandiko inasema mimi ndio Yehova.
Amen.
Amen.
Hiyo iko na nguvu.
Yes. Amen.
Ndio tumepitia kwa shida, pia tumepitia kwa hali ngumu, lakini kwa hayo yote Mungu anasema mimi ndio Yehova.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Kwa magonjwa yako Mungu anasema mimi ndio Jehova mwenye lava, nitakuponya.
Amen. Amen. Amen.
Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Nisi, hakuna mwingine.
Amen. Amen. Amen.
Jehova Rafa atakuponya.
Yes. Amen.
Jehova Nisi atakuinua.
Amen.
Jehova Rafa atabadilisha maisha yako.
Amen.
Yatabadilika tu.
Amen.
Kwa sababu anasema mimi ndio
Jehovah.
Mimi ndio
Jehovah.
Biashara ikiisha, jua yeye ndio
Jehovah.
Ukipigwa na bwana yako, jua Jehova yeye ndio
Jehovah.
Mkiwachana, we muachane tu ukijua yeye ndio
Jehovah.
Hawezi badilika kwa sababu umechapwa na ati na umetupwa na watoto watatu.
Amen. Amen.
Hapana.
Yes.
Wakati hukuwa umetupwa, ulikuwa unafanyia Mungu nini?
Uh-huh.
Ulikuwa unamheshimisha kwa nini na nini?
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini saa ile umepigwa ndio naenda akisema Mungu, haki ya Mungu, hata hiyo kanisa sitakuwa nikienda. Wakati naenda kanisa ndio mambo yangu inaharibika. Hiyo wacha nikwambie, hawezi kubadilika kwa sababu umechapwa.
Amen.
Hawezi badilika.
Uh-huh.
Lakini huyu hawezi badilika kama tutakaa ndani yake.
Yes.
Sisi kimaisha hatutang'ang'ana.
Amen.
Hatutang'ang'ana.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye Yehova.
Amen.
Kwa safari yako yeye ndio Yehova.
Jehovah. Amen.
Kwa ndoa yako yeye ndio Yehova.
Jehovah.
Unapofanya hii kazi ya Mungu, usifanye kama ni mimi unafanyia.
Yes. Oh yes.
Fanya ukijua unafanyia Jehova.
Jehovah. Oh yes. Hallelujah.
Soma hiyo, anza sasa hapo usome, malize.
Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, Ngai wa andũ arĩa othe marĩ muoyo. Nĩ kũrĩ ũndũ o na ũrĩkũ hihi ũngĩtiiria hinya?
Hallelujah.
Amen.
Hayo mambo yanakaa kama mlima.
Amen.
Yehova anasema hayo milima yako mbele yako isikutise, isikutise.
Aha. Aha. Oh yes. Amen. Amen.
Hata kama nchi ya Kenya kuna shida, anasema mimi ndio Jehova, hakuna mwingine, hamutapata mwingine.
Amen. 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 Amen.
Lakini kama yeye ndio Jehova, mbona tusimuamini?
Aha. Amen.
Mbona tusikae kwake?
Oh yes.
Kama tutakaa kwake, malango yataanza kujifungua.
Yes. Amen.
Yeah?
Amen.
Itafunguka, itafunguka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Eh?
Amen.
Sasa kama ulichoka ukasema mimi mambo yangu imeharibika na hauombangi, nataka nikujulishe tena, hautapata Jehova mwingine, ni huyu huyu tu.
Aha. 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 Amen.
Tumejenga hii kanisa tukipigwa, lakini kwa mapigo ya watu haikufanya kanisa tusijenge.
Yes. Aha. Amen.
Tumejenga kwa matusi, tumejenga kwa kuchengenywa, lakini kwa sababu tulikuwa tunajengea Jehova ndio tulimaliza.
Yes. Yes. Yes.
Kama wewe utatumikia Jehova, kuna mbingu itakufungukia, mbingu itawafungukia.
Yes. Oh yes. Amen. Amen. Hallelujah.
Vita ni mingi kwa familia, vita ni mingi.
Amen. Aha.
Wengine walienda kwa waganga wakasema hautafaulu.
Aha.
Na mimi nataka nikuambie, kama utamuomba Mungu utafaulu.
Aha. Oh yes. Oh yes. Amen.
Kama utamtafuta Mungu utafaulu.
Oh yes. Amen.
Hata kama walienda kwa waganga, nataka niwaambie tutafaulu, wakipenda wasipende, tutafaulu wakipenda wasipende. Watoto watasoma, watapata kazi, watapata kazi, kwa sababu anasema yeye ndiyo Jehova, yeye ndiyo Jehova.
Amen. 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 Hallelujah.
Yes.
Omba utapewa, tafuta utapata,
Amen. Amen. Hallelujah.
tutapata.
Amen.
Anasema kwa hizo njia zote yeye ndiyo Jehova.
Amen.
Hata kama tunaelekea uchaguzi 2027, anasema mimi ndiyo Jehova, mimi ndiyo Jehova, mimi ndio najua mwenye atachaguliwa na wale hawatachaguliwa.
Amen. Oh yes. Amen. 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 Amen.
Kazi yetu ni kuomba tu na kumtafuta Mungu,
Amen. Amen.
ni kuomba,
Hallelujah. Na kutafuta.
kumtafuta.
Amen.
Naye akasema yeye ndiyo Jehova.
Amen.
Kwa nini unalemewa na maombi? Na hakuna Mungu wawili, Mungu ni mmoja.
Amen.
Ukiwachana na huyu Mungu utaenda kwa Mungu mgani?
Aha.
Ukiwachana na huyu Mungu utaenda kutafuta miungu, kwa sababu hakuna Mungu namba 1 na namba 2 na namba 3.
Aha. Aha. Na namba 2. Amen. Amen.
Hakuna.
Amen.
Hata hakunaga shaitani namba 1 na namba 2.
Aha. Aha.
Shaitani ni shaitani, ni shaitani, na Mungu ni Mungu, ni Mungu.
Ni Saitani. Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu tukimpenda, tukae ndani yake, anasema mimi ndiyo Jehova.
Amen. Aha. Oh yes.
Huyu atatuongoza kwa kila jambo, atatuongoza.
Amen. Amen.
Hata unga iongezwe,
Aha.
Eh?
Aha.
Iongezwe pesa ngapi?
Eh.
Mafuta ipandishwe,
Aha.
koti iongezwe, uchumi uende juu.
Amen. Amen.
Anasema hawezi badilika, yeye ni Jehova, yeye ni Jehova, yeye ni Jehova.
Amen. Yeye ni Jehova. Yeye ni Jehova. Yeye ni Jehova.
Nataka nikujulishe, hata ukienda na gari Uende uumie, hadi mafamilia iende ikufe kwa accident, hawezi badilika.
Yes. Oh Oh yes. Oh yes. Amen.
Anakaa tu akiwa Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo ni vizuri tumpende kwa roho zetu zote, kwa sababu hawezi badilika.
Amen. Amen. Amen.
Hata wakati nilikuwa natukanwa na Kariuki wa Oakland, alibadilika? Si alihisi akiwa Mungu?
Hapana. Yes.
Si alinitukana matusi mabaya sana?
Yes.
Sasa kwa hiyo matusi yake kuna kitu alisimamisha?
Hapana.
Kanisa ilisimama.
Hapana.
Nimekuwa bishop, sio bishop?
Ni bishop.
Tumejenga kanisa, hatujajenga?
Tumejenga.
Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Noma si noma.
Noma.
Noma si noma.
Noma.
Wakwenda huko.
Amen. Hallelujah.
Weka mawe.
Unapoomba usijipiganie.
Amen.
Unapoomba usijipiganie.
Uh-huh. Amen.
Wacha Mungu akupiganie.
Amen. Hallelujah.
Huyo Kariuki wa Oakland
Yes.
nilimwachia Mungu anipiganie, sababu najua Mungu wangu ni mmoja.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Anitukane, akose kunitukana, afanye nini, Mungu hawezi badilika.
Oh yes. Oh yes.
Na mimi nataka niwaambie, Mungu wetu hatabadilika.
Amen. Oh yes.
Mungu wetu hatabadilika, kwa sababu tuna kilio, kwa sababu tuko na shida.
Oh yes. Yes. Yes.
Nataka niwaambie Mungu wetu hatabadilika
Uh-huh.
Amen.
Amen.
milele na milele.
Amen.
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 Amen. Hallelujah.
Naona kuna mgeni anaenda na najua alikuwa anataka kuniona. Nawaambiaga viongozi, mnakuwa chap chap, mambo ingine ni yenyu. Haya, tukienda kumalizia, juu hapa ndio tunamalizia. Enda kwa kitabu cha Mwanzo 18, 18, 14. Haraka haraka. Na tufunge na Ufalme wa Pili 3:18. Mtu mwingine afunguange hiyo. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tukitoa sadaka, hata wakati mwingine mimi nasahau, kwa sababu hata ukitoa sadaka utoe fungu la 10 na hujajua huyu Mungu ni mmoja na anatupenda, itakuwa ya bure. Usitoe sadaka ndio nikuone. Hapana, utafanya kazi ya bure. Usitoe. Ati mwingine anasema ati nitatoa ati kwa sababu nahurumia Bishop Mike. Usinihurumie, jihurumie wewe mwenyewe.
Amen.
Utanipatia nikule na ninone, na utamuona Mungu.
Amen. Amen.
Ni vizuri fikiria, ndio hata ukitoa unakuwa umejipanga vizuri, unatoa kitu kizuri kwa sababu umemjua Mungu.
Amen.
Sasa kama unatoa na haujui meaning ya kutoa, sasa hiyo ni nini? Soma wewe. Tunaenda laini moja moja.
Kĩambĩrĩria 18 hau 12. We Sara agĩtheka na ngoro,
Sara akacheka kwa roho.
akĩũria atĩrĩ,
Akajiuliza,
anga ndagĩcoka kũgĩa na gĩkeno ta kĩu?
itawezekana niwe na furaha kama hiyo? Ati nitakuja kupata? Na mimi nilimalizana na mambo ya watoto, tumezeeka. Yale mambo unanielezea itawezekana na sisi tumezeeka. Lakini akacheka. Amen.
Ndĩkĩtie gũkũra, ona mũthuri wake na wakwa nake agakũra. Nake Jehova akĩũria Iburahĩmu atĩrĩ, kaĩ Sara agĩtheka nĩkĩ? Eyũria ũũ, Kaĩ ingĩgĩciara na ndĩ kĩheti?
Nyani aruma. Hau nĩ tũgoka kũrĩkia tondũ ndirenda kũmũiga nĩ ndarĩkia. Thiĩ Athamaki wa kerĩ 3:18. Sara akacheka. Hey, hey,
Hey.
Atĩ kwahoteteka atĩa ngĩe mwana? Ũka. Tuge ũyũ no Sara. Ĩ ndakĩrĩkĩtie maciaro. Ĩ? Ngai angĩkiuga nĩ ũkũgĩa. Amen. Sara alikuwa amemalizana na mambo ya watoto kwa sababu alikuwa amezeeka.
Amen.
Lakini kwa Mungu hakuna kuzeeka.
Amen.
Hata ukiwa mzee unaweza ukaendesha gari yako.
Amen.
Oh yes.
Unaweza ukaendesha gari yako.
Amen.
Amen.
Unaweza ukakaa nyumba yako.
Oh yes.
Kwa sababu Mungu anapotubariki haangalii umetoka wapi.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Haangalii ati uko na miaka mingapi.
Amen.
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 Oh yes.
Sara alikuwa anasikiza haya maneno lakini akaanza kucheka. Akasema mimi na nimezeeka nitapata mtoto kiaje? Mpaka Abraham akauliza kwa nini anacheka? Kwa nini anacheka cheka? Unajua sasa hiyo micheko ni ya nini? Yaani kuna kitu nakwambia itafanyika lakini we uliondoa hiyo mambo ndani yako kitambo.
Amen.
Sasa unanicheka tu. Hiyo unasema nimeambiwa na wengi. Hata hiyo mahubiri unahubiri, tumehubiriwa na wengi. Utapokea, utapata, utapata. Lakini yeye ndio Yehova.
Amen.
Yeye ndio Yehova.
Jehovah.
Wewe umefika mwisho. Umeona sasa ni kama hakuna Mungu. Hata Sara alifika mwisho akaona sasa hata hakuna haja tena ya kufikiria mambo ya watoto.
Amen.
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 Lakini Mungu akatumana.
Amen.
Si Mungu akutumanie.
Amen.
Si Mungu akutumanie.
Amen.
Si Mungu atumane.
Amen.
Akamwambia Sara, siku moja utapata mtoto.
Yes. Yeah. Yeah.
Siku moja utapata mtoto.
Yeah.
Natangaza siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Kuna mambo mengi umejaribu, kuna mambo umejaribu na kuombea Mungu ukaweza kuyapokea, ukaweza kuipokea, ukaweza kuipokea katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. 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 Hallelujah.
Pengine umejaribu sana na ukaona haitawezekana, na ukaona mambo ingine ili kupita, lakini nataka nikwambie Mungu ni ule ule.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Mungu ni
Ule ule.
Yule yule.
ule ule.
Ule ule.
Sema Mungu ni ule ule.
Mungu ni yule yule.
Sema Mungu ni ule ule.
Mungu ni yule yule.
Hey!
Hey.
Sara alikuwa amemalizana na mambo ya watoto.
Amen.
Pengine mahali huko umefikiria, umejaribu, ukafika mwisho. Lakini wacha nikwambie, Mungu anakutumania.
Oh yes. Amen.
Mungu anaenda kutumana.
Amen.
Mungu anaenda kutumana.
Amen.
Mungu anaenda kutumana.
Amen.
Wakati Mungu alitumania, wakati alimtumania, akamwambia utapata mtoto.
Yes. Oh yes.
Enda ukae chini, kaa chini. Utapata mtoto.
Amen.
Kwa neno la siku ya leo, nataka nikuambie, maombi yako yote umeomba, maombi yako yote umeomba, nataka nikuambie, nikuhakikishie, nikuambie, kama unaomba ukiamini, utapata, utapewa, utapokea kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Yes. Oh yes. Oh yes. Yeah. Amen. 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 Hallelujah.
Hakuamini kama naweza kupata mtoto.
Amen.
Hata wewe Pengine hujaiamini unaweza endesha gari, hujaiamini unaweza kaa maisha mzuri, na kutabiria siku ya leo unaweza ukakaa maisha mzuri, na kutabiria ukae maisha mzuri, na kutabiria ukae maisha mzuri, na kutabiria ukae kwa nyumba yako, na kutabiria utaendesha gari, na kutabiria utapokea mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen. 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 Yes. Oh yes. Amen.
Kwa hii mambo ya Mungu bila kuamini huwezi ukapokea, huwezi pokea.
Hey. Amen. Amen. Amen.
Lakini hii neno kama umeliamini utapokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Utalipokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Soma ya mwisho tumalize hiyo kitabu nimekupea.
Athamaki wa kerĩ 3:18. Na rĩrĩ, ũndũ ũcio
Na inyuĩ andũ a kĩrĩa a screen. Sijui kama mnawekanga tukisema. Wanawekanga? Oh, sasa ndio mmeweka. Si ndio? Mungu mnaweka, tutaonana. Hata tukiimba nyimbo tulisema hii kitabu muweke hapo, muwe mnaweka. Tutaangaliana. Wewe Rigathi, nitakunyorosa. Nitakunyorosa wewe. Mtaona. Huko Kalau tunangojea. Tutawanyorosa. Lakini mkatunyorosa. Soma.
Na rĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno ũkĩonwo nĩ Jehova, nĩ ũndũ onao Amoabi nĩakũmarekereria amaneane moko-inĩ manyu.
Ikara thĩ. Tathoma rĩngĩ manyite. Ũikarĩte thĩ.
Na rĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno ũkĩonwo nĩ Jehova, nĩ ũndũ onao Amoabi nĩakũmarekereria amaneane moko-inĩ manyu.
Amen. Kaa chini. Wacha nikwambie. Maandiko hii, hawa ni ya Amoabi. Walikuwa wanapigana na wana wa Israeli. Waisraeli wakafika mahali wakaingiza uoga. Wengine wanasemanga wakaingiza jembe. Waliingiza jembe na mimi nikaona huu. Amen.
Amen.
Sasa naye Mungu akawatumania. Akasema hawa Amoabi hawa wanapigana na watu wangu. Sio mimi Mungu nitakuja. Sitakuja hapo niwapiganie, lakini mimi nitawapeana kwa mikono yenu. Mufanye vile mtataka. Maadui wako si Mungu awapeane mikononi mwako.
Amen.
Mungu awapeane mikononi mwako.
Amen.
Amen.
Mungu awapeane.
Amen.
Mambo ingine, mashida ingine unapoiona, wacha kushinda na huzuni kila wakati.
Amen. Amen. Oh yes.
Wacha kushinda kwa machozi.
Oh yes.
Mambo ingine ni kuomba Mungu.
Yes.
Yale mashida yote Mungu anaipeana kwa mkononi mwako.
Amen. Yes.
Maadui wako Mungu anawapeana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Eh?
Yes.
Si Mungu apeane maadui wako.
Amen.
Si Mungu apeane maadui wako.
Yes.
Amen.
Wale walisema hautafaulu.
Yes.
Amen.
Wale walichukua nguo zako wakaenda kwa waganga.
Yes.
Wale walisema hautaweza.
Yes.
Tunasema leo Mungu atumanie.
Amen. Amen.
Mungu atumanie.
Yes.
Hayo mashida
Yes.
hayatakaa.
Amen.
Hayo mashida haitakaa
Yes.
Yes.
kwa mikono yako.
Amen.
Haitakaa.
Yes.
Haya magonjwa haitakaa kwa mwili wako.
Yes. Amen. Yes.
Haya mashida haitakaa kwa maisha yako.
Amen.
Amen.
Mungu anaenda kuyapeana katika mikono yako.
Yes. Amen.
Amen.
Kama wanaenda kupeanwa kwa mikono ya wana wa Israeli, sio ni kumaanisha
Oh yes.
Amen.
wana wa Israeli walikuwa wamepokea nguvu na mamlaka za kupigana na Moabi.
Amen.
Amoabi.
Yes.
Mungu akupe nguvu ya kupigana na adui zako.
Amen. Amen. Amen.
Yes.
Amen.
Wacha hiyo ma stress mingi yanakufanya mpaka unagojeka, ni stress nini, pressure nini, mpaka wakati mwingine watu wanakudharau, unakasirika mpaka unafura tumbo.
Amen. Uh-huh. Amen.
Unajua kuna wakati watu huwa wanakasirika, wakikasirika tumbo inafura. Ni makasiriko. Sasa iweke chini.
Amen.
Weka chini.
Amen.
Amen.
Tumtumikie huyu Yesu.
Amen.
Kwa sababu Yesu anaweza.
Amen.
Tusimame.
Amen.
Hiyo tumemaliza. Kama kuna kitu umeshika nionyeshe kwa mkono. Ishara ya mkono. Naona kuna wengine hawajashika kitu. Sasa nitawauliza. Nataka nusu dakika. Ambia Mungu hiyo neno na kuomba Mungu iwe yangu, inisaidie, initie nguvu, iniongoze. Omba, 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 omba.
Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule, Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule, Mungu ni yule yule jana hata leo.
Asante. Asante. Hizo mic zinalia sana. Sijui ni nini. Najua ukielekeza nini microphone kwa speaker italia na unaona tu. We Ngai mwene hinya wothe ũtũũraga tene na tene, kiugo kĩu kĩrotuĩka ũteithio ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Mwathani, angĩ twanate mwĩhoko na tũgate kĩĩrĩgĩrĩro, no kiugo gĩkĩ nĩ gĩatũmenyithia tũngĩkũhoya no ũtũhe, tũngĩkũhoya no ũtũhingũrĩre irathimo. Mwathani, tũngĩkũmatha no tũkuone. Mwathani, nĩ tũkwenda gũgatheka ta Sara, tũtũmanĩre Mwathani, nĩgetha mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre, mĩtũrĩre itũ Baba ĩkorwo ĩrĩ guoko-inĩ gwaku. Angĩ Mwathani nĩo mehoketwo kwao, na Mwathani Ithe witũ matirĩ na hinya wa gwĩteithia na gũteithia aciari, no nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete. Ndĩna ma Mwathani andũ aya nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wao, ndaneana mĩtũrĩre yao yothe guoko-inĩ gwaku, ũmateithie no maiguĩre tha, marũĩrĩre, mahotanagĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai, rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya twetĩkia.
Amen.
Asante. Nataka tuende haraka, nataka tutoe sadaka na fungo la 10, tufanye haraka haraka. Chukua bahasa huko zinapeanwa, tutoe sadaka, tuende haraka haraka, tusalimiwe na watu wawili watatu, tuombe tumalize. Sasa tutakuwa tunafika mapema, hatutakuwa tukisubiri watu ati ndio tuingie kwa kigoso ama nini kwa ama tuingie kwa hii. Mimi saa 5:30 ikifika nitakuwa nachukua microphone, tunaenda hivyo hivyo hivyo, na najua Mungu atatubariki.